Kizazi cha mdala kiuno. Mmeutenka eh? Itikieni, kizazi cha mdala kiuno.
Abe.
Safi. Sasa mtakaa kwenye hii selo hadi saumu ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mnanitolea macho, narudia tena kwa msisitizo. Mtabaki humu ndani selo hadi chungu cha mwisho cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa mlo gani?
Ehe, shwadakta kabisa. Kwa mlo gani tunahitaji kujua?
Mnakula mara moja kwa siku.
Ah.
Mnafanya haa, fanyeni haa mabwabwa nyie.
Mlo mmoja kwa mwili gani? Mimi Kitundu, mtoto wa watu Black America. Mlo mmoja kwa Shemtoi, kimwili chako kinaruhusu hicho mlo mmoja mjomba, ila mimi maumivu moyoni.
Kitundu, basi tusidishikashiane, kila mtu adishikashi kwa upande wake. Shughuli ya kula ni ya mdomo na tumbo, mwili hauhushiki kabisa. Kombo, tunakuomba yala yala, sisi tunaomba milo miwili.
We nini? Mnataka mnenepe selo nyie mabwabwa kweli? Sijawaleta hapa kwa sababu ya kuenjoy. Hii ni adhabu kama adhabu nyingine. Mtakula mlo mmoja na hakuna mtu akunizuia.
Ah, kwa sistimu hiyo tutatoka hapa kishundu kimenyoka kama lula.
Mame huyu.
Vipi sasa kuhusu malipo yangu ya kazi niliyoifanya?
Malipo ya kazi gani?
Malipo ya back voice kumleta kati Kitundu. Ni hapa ulinambia utanipa futari pamoja na kiasi cha pesa.
Umefanya kazi ya mtumbwiko bwana mdogo, hakuna malipo.
Kumbe we hapo Kombo bwabwa eh? Ndio maana sauti yako inapumua kama ushuzi.
Astaghfirullahi, matusi hayo bwana mdogo, naomba tuheshimiane. Mimi nimekuja hapa nimezungumza na nyie mwanzo mwisho, sijawatukana. Kwa hiyo tuheshimiane mjomba, sawa?
Sasa hiyo sauti gani Kombo, kama umebanwa na haja kubwa?
Heti anajitahidi kuikaza.
Mnakuelekea wajomba, nitawakanyaga.
Umkanyage nani Najma tu wewe?
Unaniitaje?
We Najma tu kwetu tutishi.
Oya, msinitukane ujue.
Ah, wapi? Najma huyo.
Nyie mnanifosi nifanye unyambwira. Mnanifosi nifanye unyambwira. Mnataka niingie ndani niwavunje vipembe mnato, si ndio?
We Shemtoi, kaza mlango huo mjomba.
Kitundu, we mwache aingie tucheze naye. Fauzia tu huyu.
Zama ndina sasa, Fauzia tu wewe.
Astaghfirullahi lazim. Sasa nyie si mnajifanya mmepinda? Tutaonyeshana wanaume. Itajulikana tu mundani mimi na nyie ni nani Fauzia. Kwanza leo nawapigisha deshi.
Deshi kivipi?
Hamna kula leo, mtakula jeuli yenu.
We kwa namna gani?
Kwa namna yoyote ile, mabwabwa nyie.
Hata we bwabwa tu Kombo. Alafu tukwambie tu ukweli wa mambo yalivyo. Kama hautaleta chakula hapa tunachafua rumu.
Mnachafua rumu kivipi?
Tunapilintula humu rumu mzima.
Utakuta kinyeshi kila kona humu. Tunapaka hadi ukutani.
Oya nyie, hebu acheni upuuzi basi. Hiki chumba nimejenga special kwa sababu ya kuwekea chakula. Mchezo wa kupakapaka kinyesi ukutani mtaniharibia hiki chumba. Nimejenga kwa gharama kubwa sana. Sasa nikikuta hilo zoezi limefanyika, haki wallahi na wabejua kizazi.
Umbejue nani kizazi Fauzia?
We jina hilo ujue.
Wewe Fauzia.
Jina langu nililopewa na wazazi ni Kombo Mohamed Kibwagale. Hilo jina la Fauzia mnalijua nyie kizazi cha Mdala Kiuno.
Sisi sio kizazi cha mdala kiuno.
We si kizazi cha mdala kiuno.
Nyie kizazi cha Mdala Kiuno.
Sasa mbona unapigia kelele nje tu mjomba? Kama wewe unajiona kweli unaitwa Kombo Mohamed Kibwagale, ingia ndani tucheze. Kama wewe Fauzia baki huko huko nje.
Sasa utachagua wewe Fauzia.
Kwanza nyie mabwabwa mnataka kucheza na mimi mchezo gani?
Kung Fu karate.
Wewe sitaki kesi mimi.
Wewe umesema unajijua ngumi, ingia ndani mjomba.
Mimi ndani siingii na siwezi kuendelea kuzungumza na panya. Bakini humu ndani.
Kwa hiyo mshoshi vipi?
Leo deshi mnapiga.
We Kombo.
Nini wewe unanitaka?
Ostaji.
We si tunachafua rumu hii haya.
Msintishe, chafueni.
Kunyangishi.
Uncle, this life will be so difficult to me, kiparangoto ndevu mbili. In which way? On how can I survive with only one meal per day? Mimi kweli kiparangoto, mlo mmoja kwa siku si mauaji. Naiona Sodoma na Gomora.
Kaza kishundu hicho mjomba, acha kulialia we mtoto wa kiume. Mlo mmoja unatutosha sana.
Asa kwa mwili gani mjomba we?
Kwa mwili huo huo, shega tu. Alafu wewe kwanza wewe ndio umesababisha yote haya.
Kwa idea gani? Wewe ndio ulitoa idea da kukula mjomba, mbona unajisaulisha?
Hebu tuliza gololi hiyo, kichwa kama chupa ya konyagi. Wewe umeshindwa kunishauri kusema bwana Shemtoi, hakuna daku ya jioni, daku ni usiku wa manane. Haya, tumetoka kule kijiweni, tumekuja kupiga daku mchana kweupe. Ndio maana tumeingia cha kike mjomba. Kichwa chako wewe umekifyatika sijui wapi, unashindwa kunishauri haraka haraka kwa nini?
Ladies and gentlemen, see this kind of person. Eti ananambia mimi nipinge mawazo yake kwa fikra za haraka haraka. Kwa kichwa gani?
Kwa kichwa gani nilicho nacho mimi kitundu kipalangoto, kichwa changu bengule bengu bengu, sielewi chochote. Hata ukiniambia twende zetu mjomba tukadondoshe nya barabarani live bila chenga mchana kweupe, naenda tu. Yule binti kumbe ni mshenzi kweli kweli, kanambia mie nije huku nitakutafutari, halafu cha kushangaza naona huku kumepoa kweli kweli, au si hapa? Toba, we mwanamke huku wafuata nini?
Yaani hapo ulibaki kidogo tu ufike sehemu husika, maana futari wanagawa huku nyuma. Nimekuja kusimama hapa kwa sababu nilijua tu mzee Jafari lazima utakuja huku, na nilishakueleza mimi na wewe ni kimangu kwa kimangu, kamwe sitakuacha. Yaani mie ndio maana pombe za kienyeji nazipenda. Ukinywa pombe ya kienyeji hata kichwa chako kinakaa sawa. Mi hapa nawaza vitu positive tu, yaani nawaza positive thinking, self awareness. Najielewa hapa mke wangu. Mwambie waiter niongeze, maana naona inanipa mawazo ya fikra za kimaendeleo tu kichwani humu. Jamani baby, mi naona hapo inatosha. Haijatosha, kama pesa ipo mwambie aniongeze. Baby jamani, mi nilikuwa na 5,000 tu peke yake, na ndio maana nikakuleta hapa kwenye kilabu cha pombe za kienyeji. Mimi nikiwa na pesa siwezi kukuleta hapa bebi wangu, nitakupeleka baa ukanywe maenesi huko. Toa shaka mke wangu Ashura. Kwanza hapa penyewe tayari nishaomoka, niko shega fiti kalifiti. Yaani hapa tayari naanza kuwaza mawazo ya kifikra za kimaisha, plani, arrangement iko sawa kichwani. Ehe, nipe vitu babangu. Unawaza nini saizi hapo? Yule kinyago Mwantumu pale nyumbani, nataka niende nikamfukuze, nimwambie kwamba ondoka hapa, ondoka we Mwantumu, muda wa kukaa hapa wae umekwisha. Aje kukaa binti mrembo cheusi Mangala Ashura, we ndio utaenda kukaa pale saizi, utakuwa mke wangu wa ndoa, kwa sababu kwanza unanipa uhuru wa kuja kunywa pombe. Yule hataki hata nitoke pale ndani. Sasa mimi ndo nimeoa au nimeolewa? Yaani ni bora tu umeanza kujitambua kwa staili ya maisha ambayo unaishi naye yule mwanamke pale nyumbani, inaonekana kabisa wewe hujaoa, umeolewa. Yule mwanamke mie anionyesha ubwanyenye live bila chenga. Samie mmechoka. Nikirudi nyumbani leo namwambia aondoke, simtaki tena, aondoke nyumbani kwangu, aende nyumbani kwao. Sitaki mie kuendeshwa. Nkila sambusa kidogo tu kesi, nikiacha kufunga nkienda kula supu kidogo mgahawani kesi. Sasa hayo maisha mie siwezi. Namfukuza chuma kipya chombo kule ni chuma hicho cheusi Mangala Ashura ndio utaenda kukaa kwenye nyumba ya mzee Ashumani. Safi. Yani katika siku ambazo umeongea pointi bebi wangu ni leo, yule mwanamke wa kufukuza. Ndio maana nakupenda baby. I love you. I love you too my sweetie. Sasa kwa staili hii ya mapenzi na mahaba, alafu mtu aja anaambia heti Ashura cheusi mchawi. Mchawi gani ajua kubembeleza? Mchawi gani mwenye mahaba namna hii? Mie sitaki waniache. Kesho Ashura waingia mjengoni. Sa mke wako utamfukuza lini? Leo hii naenda kuanzisha varangati. Aondoka yule. Tena bebi, mimi nakushauri uende ukafanya hilo zoezi sasa hivi hapa, kwa sababu mi mwenzako na vibe ujue, nina vibe la kuja kuishi na wewe bebi wangu. Kwani ratiba za hapa si zimekwisha?
Hapa kuisha bebi.
Wacha niende sasa hivi hapa, naenda kuanzisha varangati nyumbani huko. Mme wangu, hivi wewe unahisi kwamba hawa watu tunawakomoa au tunajikomoa sisi wenyewe? Maana kulisha vibaba viwili hivi siku zote hizo, sijui kama tutatoboa.
Sasa we mke wangu ulikuwa na mawazo gani? Maana hawa watu ni wasumbufu kwa kweli.
Unajua jana nimewapikia ugali kwenye sufuria kubwa hadi kifua kinaanza kuniuma. Mimi sitaweza kwa kweli. Mimi naona mme wangu ni bora tungewaacha tu waishie zao, waondoke, kwa sababu mimi sitaweza kuhudumia mababa mawili kama yale.
Sawa mke wangu, mimi nimekuelewa. Ngoja basi nifanye utaratibu niwafungulie waondoke.
Mlo mmoja lakini wakishua. Mjomba, mi hapa nilishaanza kuwa na mashaka, ila sasa hivi hapa tunaishi.
Hapa tunaishi mjomba.
Hapa tunaishi Shemtoi.
Nyie mabwabwa,
Naam.
Na abe
kizazi cha mdala kiume, kula leki, mbona leo mna vibe hivi, imekuwaje?
Tupo jana na leo.
Sasa
Tumeridhika.
tumeridhika,
nisikilizeni nyie, nimewachoka na wafungulia geti mnasepa.
We, tumepapenda hapa mjomba.
tumepamaindi hapa mjomba, shishi hatuondoki.
Sisi hatuondoki.